Tupate kuomba pamoja na tupate kusoma neno pamoja. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako maana ni wakati wako wa neno. Achilia neema hii ishuke, uweza na utukufu wako onekane. Naomba tena Bwana ukanitumie zaidi ya kawaida na kunena nami katika jina la Yesu. Watoto wako ni hapa Bwana kusikiza neno. Naomba tu Bwana ukajitokeze na kufungua masikio ya kiroho ili wapate kusikia na kuelewa neno lako, maana acha jina lako litukuzwe hapa na yaliyo ya shetani yashindwe katika jina la Yesu Kristo tuomba. Siku ya leo kuna neno ambalo nataka tujifunze, ambayo inasema hivi: kunguru ilikuwa ndege ambao haikuwa na maana. Amen. Ndege ambao haikuwa na lazima, haikuwa na mafaa, wala haikuwa na heshima. Lakini kuna siku ilipata heshima. Lakini kuna siku ilikuwa na lazima kuitumia, ama kuna siku ilikuwa na nafasi ya kukubaliwa. Kuna siku ilitumiwa, maana haikuwa inaweza tumiwa, lakini kuna siku ilitumikishwa. Inamaanisha kwamba kuna siku. Ambia ndugu yako kuna siku. Mwambie tena kuna siku. Kuna siku. Hiyo nataka uweke kwa kichwa yako kwamba kuna siku yako kwa ajili ya kufanya na wewe, kwa ajili ya kukutumia tena, kwa ajili ya kukutumikisha tena, kwa ajili ya kukupea maana na nafasi mbele za watu. Kunayo siku kunguru. Wangapi wanajua kunguru hapa? Kunguru inaitwa kibombobombo. Kibombobombo. Amen. Tuko pamoja? Najua mtu wa kwetu ambaye ametoka nyumbani, wakati nyingine kunguru hawezi elewa ni nini. Akose akuwa amesoma soma vitu kadhaa ndio ataelewa. Lakini kunguru ni kibombobombo. Na hii kibombobombo ambayo tunaongelea, nataka uelewe tena zaidi ili upate kufahamu na kusudi uone kwamba haikuwa na heshima. Nataka tusome kitabu cha Leviticus ili upate kuelewa zaidi. Bwana asifiwe. Tusome kitabu hiki cha Walawi, tusikie Walawi inasema nini. Leviticus 11, utaanzia hapo ku 13 hadi 19. Tukisoma kitabu hiki kuna kile utaelewa. Nataka usome.
Hawataliwa ndio machukizo, tai na furukombe,
Aseme hawataliwa, maana ndio ni machukizo, hawafai.
tai na furukombe na kipungu, na mwewe na konzi kwa aina zake, na kila kunguru kwa aina zake, na kiruka njia na dudumizi na kipanga kwa aina zake, na bundi na bwa na mumbi na mwari na ndege na koikoi kwa aina zake,
Aha. Kwa aina zake na kila ndiyo ndege hizo kwa aina zake, ndiyo, na korongo na koikoi kwa aina zake,
na hudihudi na popo.
na utiudi na popo.
Tena vyote vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne, hivi ni machukizo kwenu.
Yote ni machukizo kwenu.
Pamoja na hivi vitambaavyo vyenye mabawa viendavyo kwa miguu minne ni halali kula.
Iko wazi. Na bado nataka uelewe, kwa sababu andiko hili Saa ingine kulifahamu wala kulielewa inakuwa ngumu, lakini nataka nikueleweshe tena zaidi, maana Mungu ndiye alileta aina ya wanyama, aina ya wandege wale ambao hawafai mbele za watu kula. Haleluya. Aina za wanyama, aina za wandege, aina za dudu zile ambazo hazifai kuwa mbele za watu, kuwa na maana mbele za watu, kuwa na lazima mbele za watu, kuwa na mafaa mbele za watu, kuwa aina ya kula mbele za watu. Kuna vile Mungu alizungumza na mtumishi wake Musa na kumwambia nenda ukawaambie. Haleluya. Haleluya. Ya kwamba hawa kama watoto wa Mungu hawafai kutumia aina za wandege hawa, hawafai kutumia aina za wanyama hawa, hawafai kutumia aina za dudu hizi, kwa sababu ni chukizo. Haleluya. Ni chukizo. Na mtu yeyote atakayetumia wadudu hawa ama wandege hawa, mimi Mungu simtaki. Ni mtu ambaye atakuwa najisi, ni mtu ambaye atakuwa amechafuka, ni mtu ambaye atakuwa astahili kwenda mbele zangu, maana amegusa pale atakiwi kugusa, maana ametumia kile atakiwi kutumia. Yaani kuna yale anaweza tumia, kuna yale hawezi tumia. Haleluya. Watoto wa Mungu, nataka uelewe asubuhi ya leo, kuna yale unaweza tumia na kuna yale hauwezi tumia. Kuna vile unaweza, kuna yale unaweza fanya na kuna yale hauwezi fanya kama mtoto wa Mungu. Si yote unaweza fanya, wala si kila chochote unaweza kutumia. Mungu alitaka afunze wana wa Israeli kuonyesha kwamba si kila kitu mnachoona ndio mnaruhusiwa, si kila kitu mnachoona ndio mnaweza gusa wala ndio mnaweza kutumia. Ndio kuona unaweza, lakini si chako. Unatakiwa kujua kama mtoto wa Mungu, kama Mkristo, kuna yale unaweza ona lakini si yako. Kuna vile wengine wanaweza enda pale, wanaweza tumia kile, lakini si wewe, maana wewe ni mpakaliwa. Haleluya, haleluya. Kuna shida ambazo zimepata watu wengi sababu ya kuiga, sababu ya kufanya kile ambacho wanaona wengine wanafanya. Lakini nataka nikwambie bado asubuhi ya leo ya kwamba si kile wengine wanafanya bado unaweza fanya. Hata watu wafanye, lakini wewe usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kitakachokusaidia ni kutambua na kujua wewe ni nani. Maana kuna shida katika maisha ya watu wengi, maana hawajui wala hawajijui wao ni wakina nani, ni nini naweza, ni nini siwezi. Haleluya, haleluya. Mungu akaletea wana wa Israeli kusema hii si yao, hii si yenu, hii ni yenu na hii si yenu. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaongea, Musa akaongea. Unajua Mungu alipenda Israeli, maana ilikuwa taifa teule, ilikuwa ni taifa ambao Mungu alikuwa ameichagua. Na hasa hakuna siku ile Mungu alitaka Israeli iangamie. Hakuna siku ile Mungu alitaka Israeli iwe na problem. Hakuna siku ile Israeli Mungu alikusudia mabaya juu ya Israeli. Lakini Mungu wakati wote alikuwa anatakia Israeli mazuri. Alikuwa anataka kuelekeza na kuongoza Israeli katika mambo mazuri. Yaani wakati Mungu anapokutaka lazima akuongoze, tena akubebe katika njia zile zilizo sawa. Maana anakupenda, ndio maana anataka akuelekeze. Mungu akamwambia sitaki hii, sitaki hii, sitaki hii. Haleluya. Maana Mungu sababu ya upendo wake kwako, kuna yale anasema hataki na kuna yale anasema sawa. Nataka watoto washughulikiwe tafadhali. Kuna yale wanaweza na kuna yale hawawezi. Uliza ndugu yako, unaweza yote ama? Maana problem iko katika maisha ya watu wengi, Wanafanya yale wamekatazwa wanafanya. Maana watu wengi wanakuwa ile wanakatazwa wanafanya na ile wakatazwe hawafanyi. Na ndio pale kunakuwa na changamoto tena katika maisha ya watu wengi, sababu wanajiwekelea na kujiingiza katika vitu kadhaa. Yale Mungu anakataa ndiyo yale wao wanataka kushughulikia, ndiyo wale wanataka kuyafanya. Lakini asubuhi ya leo Bwana anasema wewe kuna vile amekuchagua, wewe kuna vile amekuteua miongoni ya familia yako. Kuna yale unaweza fanya na kuna yale hauwezi fanya. Ingawaje mtu wa kwenu amefanya hiyo, si yako. Kuna yale si yako, kuna yale ambayo si ya Wakristo. Si watu wanacheza ndombolo ndio na watacheza ndombolo. Si watu wanakamata miziki zile za kidunia ndio na watakamata miziki za kidunia. Si sababu watu wanakunywa pombe ndio na watakunywa pombe. Kuna yale si yako, maana wewe umechaguliwa, ndio maana uko pale. Haleluya! Ndio maana uko pale, si kwa bure unakaa pale. Mungu alikuchagua na akakutenganishia vitu unaweza na vitu hauwezi. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Alikutenganishia, kuna vitu unaweza na kuna vitu hauwezi. Lakini shida kubwa iko kwa watu, maana hata zile vitu hawawezi sababu hawajui ni wakina nani wanafanya. Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie ya kwamba Mungu akaambia Musa, nenda ukawaambie ya kwamba hawa hawatakiwi, hawa ni chukizo, mimi Mungu sitaki. Wana wa Israeli wakaweka hiyo kwa akili zao, kujua kwamba hakuna siku wanaweza kutumia hawa aina ya wanyama ama hawa aina ya mandege. Hawawezi, sababu walitii yale Mungu aliyanena. Tunatakiwa tuwe na roho ya kutii. Achilia asubuhi ya leo Bwana achilie roho ya utiifu ndani yako. Uwe mtu wa kutii sauti ya Mungu. Kile Mungu anakwambia unaweza fanya, kile anakwambia huwezi si chako, achana nacho. Ingawaje watu watakuingiza ndani ya zile vitu, waambie kwamba mimi si wa pale, wala zile si zangu, maana mimi nimechaguliwa. Nataka nikwambie, Mungu akasema kunguru musile, musitumie. Na hasa nataka uelewe, maana hapo ndipo kuna somo letu. Hii haifai wala haitakiwi, na bado ikabaki kwa kichwa ya wana wa Israeli, hii haitakiwi. Na bado wakajua kwamba hakuna vile kunaweza saidika wakati wote wa kunguru. Na nikiangalia vyema hata kwetu, sijui kama Kenya hii nayo iko hivyo, hata kwetu kunguru haina mafaa. Hata kwetu kunguru kwetu haikuliki. Sijui kama Kenya mnakula kunguru. Nsioki, wewe uliniambia unakula mingi vitu mingi sana. Kunguru ni sawa?
Kunguru hiyo nayo hapana.
Hiyo nayo hapana. Bwana asifiwe. Aseme kunguru nayo kwetu, sijui kunguru mnakulanga huko, kuna watu kuna Wakongo hapa. Kuna kunguru mnakulanga huko? Kuna Mkongo hapa kweli? Najua saa nyingine naweza sema Mkongo na hakuna. Lakini kunguru huko ikakataliwa. Amen. Pale ikakataliwa. Na ukiangalia yale kunguru inafanya pale, inaendanga pale, inakaa sana, ni pale kuna mizoga, kuna wale wafu, wanyama wafu, watu wafu, ndio kwenye kunguru inafanya nini? Haleluya. Sijui kama ni moja ya kufanya watu wakakataa kunguru, sijui. Na kala yake watu wengi wanaangalia wanasema na hii kala ya black, ingawaje iko na ka white ndani.
Yawezekana kale ka white ndio neema yake. Bwana asifiwe. Soma Biblia upate kuona kwamba kale ka white kalifanya kazi. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 17 1 hadi 7. Kinachotabiri ama kinachokuwa karibu na Yordani.
Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi,
Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi.
na mkate na nyama jioni.
Tena kunguru wakaja wakaleta mkate na nyama jioni.
Akanywa maji ya kile kijito.
Akanywa maji ya kile kijito.
Ikawa baada ya siku kupita kile kijito
Baada ya siku kile kijito kikakatika.
kikakatika.
Tulia kiasi, utaendelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uelewe kitu hapa. Mtumishi wa Mungu Elia, wakati ule mtumishi wa Mungu Elia ako katika neno la Mungu na kutoa unabii. Nataka nikwambie kwamba kukainuka jambo ambao haikuwa ya kawaida, kwa sababu Elia alitafutwa na kuwindwa kwa njia mbalimbali. Maana wakati ule ilikuwa ni wakati ambapo Ahabu anaingiza vitu zile ambazo Mungu afurahie, anakuwa mtu ambaye amejichanganya na kujichanganyisha na mambo kadhalika. Na hasa mtumishi wa Mungu, Mungu akamtuma kwa Ahabu, nenda ukamwambie. Lakini Ahabu alikuwa kichwa ingine ngumu kwa sababu ya mke wake, na zaidi ya yale Mungu akamwambia Elia afanye yale inatakiwa. Lakini Elia wakati alipokuwa kwa Ahabu, nataka nikwambie, Elia akasema sababu ya haya ambao yako, sababu ya makosa haya, nataka nikwambie kwamba mvua haitanyesha muda wa miaka 3.5, hakuna mvua itakayotokea tena kwa neno langu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, saa ingine unatakiwa kujiamini kama mtu wa Mungu. Saa ingine unatakiwa kujiamini, ingawaje watu wengine wamechanganyikiwa pale, lakini wewe ujiamini, wala wewe usijichanganye. Ingawaje watu wengine wako pale wanafanya vitu zao, lakini wewe unatakiwa kujiamini, na kile kitakachofanya ujiamini ni kutokana na vile unavyobeba Mungu wako katika maisha yako, vile unapoona ukubwa wa Mungu wako. Maana kusudi Elia aseme kwa neno langu mvua haitanyesha, inamaanisha kwamba Elia alikuwa amejiamini, alikuwa anajua kile ambacho anabeba, alikuwa anajua kwamba yeye si wa kawaida, alikuwa anajua yeye si kama wale. Unatakiwa kuweka yale kwa akili yako ya kwamba wewe si mtu wa kawaida, wewe si kama wale, yale ambao wako ndani, wewe hauwezi kujichanganya, wewe hauwezi kujichanganya. Acha manabii wajichanganye, acha watumishi wajichanganye, lakini wewe usijichanganye. Unatakiwa kusimama na kuziba kila pengo, kila pahali ambapo shetani alitaka pitia, unatakiwa kuzuia, maana unajiamini. Haleluya. Na kuamini yule aliyekuita, kujua aliye ndani mwangu ni mkuu kuliko falme za dunia hii. Utakapojua kwamba aliye ndani mwako ni mkuu, hautaogopa wanadamu. Utakapojua ya kwamba aliye ndani mwako ni mkuu, hautasikiza sauti na kuogopa za watu. Watu wanaweza kuongea, lakini usiogope, maana aliye ndani mwako ni mkuu. Bwana akiwa pamoja na wewe, usiogope. Ingawaje wanadamu wanaweza inuka papa, usiogope. Ingawaje watu wanaweza kuinuka, usitikisike, maana aliye ndani mwako ni mkuu kupita falme za dunia hii. Watu wa dunia watainuka, lakini hawatakuwa na nguvu, kwa sababu yule ako na mimi ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Elia alijua ukuu wa Mungu ndani yake. Biblia inasema Elia akaongea. Ni kweli alitafutwa, ni kweli aliwindwa, ni kweli walifanya yote, lakini Mungu akamwambia Elia, toka uende. Haleluya. Ondoka uende, maana mimi Mungu kuna sehemu nimekuandalia. Haleluya. Mimi Mungu kuna sehemu nimekuandalia. Kuna sehemu Bwana ameandaa juu yako. Kunayo sehemu ambayo Kuna sehemu, kuna yale Mungu ameandaa. Bwana asifiwe. Elia, toka uende. Elia akaenda kwa neno la Mungu. Hakuna kitu mzuri kama kuenda kwa neno la Mungu, kuenda kulingana na yale Mungu anasema. Amenena, wacha niende. Elia akaenda, na pale kwenye alienda, Bwana akamwambia unatakiwa kukaa hapa katika kisima hii, maana kijito hii mimi Mungu nimeandaa wale watakao kuhudumia. Mimi Mungu nimeandaa watu ambao watakao kuhudumia. Nataka nikwambie kuna watu ambao Mungu ameandaa juu yako. Kuna watu ambao Mungu ameandaa juu yako. Kuna watu ambao Mungu anaandaa juu yako kusudi maisha yako yabadilike. Elia, Mungu aliandaa watu juu yake. Mungu aliandaa vitu juu yake. Mungu alijiandaa na kuandaa wale watakaomhudumia. Elia hakuwa na chochote, lakini alikuwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Hakuna kitu mzuri kama kukuwa na Mungu. Utakapokuwa na Mungu atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakukatae, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hata watu wakupinge, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Elia alipingwa, Elia alikataliwa, Elia kuonekana, lakini Mungu alikuwa anamjua Elia. Hakuna kitu mzuri kama kujulikana na Mungu. Watu wanaweza kosa kujua, lakini wacha Bwana akujue. Watu wanaweza kosa kukutambua, lakini acha Bwana akutambue. Maana hakuna kitu mzuri kama kutambulika na Mungu. Elia alitambulika. Kule Elia alienda, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaandaa kisima ambacho Elia atakunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya kisima, Mungu akaamuru. Sema kuamuru. Akaamuru. Akaamrisha. Nani ataniambia kuamuru ni nini?
Command.
Mungu akaamuru, eh?
He gave a command.
Aha, Mungu akacommand. Hallelujah. Wacha nikwambie, kucommand inatokananga na yule ambaye ana command. Haitokanake na yule ambaye wana command. Bwana asifiwe. Nataka unielewe. Kucommand inatokanaka na yule ambaye ana command. Haitokanake na yule ambaye anakomandiwa. Yule ambaye wanataka kuamuru haitokane na uamuzi yako, lakini inatokana na uamuzi yangu. Mimi nasema John, toka uende pale. John, hauna kitu cha kuniambia, mimi ninakucommand, toka uende pale. John anasema nini? Yes sir. Hallelujah. John anafanya nini? Anatoka. Sababu nani amesema? Amekomandiwa. Baba amesema toka. John anatoka naenda. Bwana asifiwe. Hallelujah. Anatoka anaenda. Yaani unapata kuona kwamba Mungu akaamuru kunguru, akacommand kunguru, akasema wewe unatakiwa kutoka na kwenda kwa mtumishi wangu, maana kuna mtumishi yule ambaye mimi Mungu nimeandaa pale kwa kisima. Utatoka hapa, utachukua mkate, utachukua na nyama, ukabebe kwa mtumishi wangu. Haleluya. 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 Wangapi wanajua chakula ya kunguru hapa? Chakula ya kunguru ni gani? Chakula ya kunguru ni gani? Chakula ya kunguru ni gani? Nyama na mkate. Lakini Bwana anasema hautakula, si wewe utakula, wewe utabeba chakula ya kunguru. Siku ile kunguru alibeba nyama na mkate, akukula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakukula, lakini alibeba, sababu alikomandiwa beba pale. Nataka nikwambie, utakapotulia katika Bwana, Bwana atakomandi watu wakuletee. Bwana atakomandi watu wakuletee zile vitu ambazo walikuwa nazo. Bwana atakomandi watu wakuletee. Utaletewa, maana kuna wale ambao Bwana ukomand Lakini siku hiyo, haleluya, lakini siku hiyo Bwana miongoni ya wandege wote akampata kunguru. Miongoni ya wandege wote akamchagua kunguru. Wewe unatakiwa kutoka na kwenda kukulisha. Haleluya. Na kwenda kukulisha mtu wangu, maana mtu wangu nimemwandaa pahali. Nataka nikwambie, katika siku za usoni wewe ndio utakuwa wa maana. Katika siku za usoni wewe ndio utakuwa wa lazima. Wewe ndio utakuwa wa heshima. Ni nani ambaye angalijua kwamba kunguru anaweza kuamrishiwa? Ni nani angalijua kwamba kunguru anaweza kutumikishwa? Lakini kunguru ndiye akatumikishwa. Na hasa katika ukoo ama katika wana wa Israeli, wanapoona kunguru ndiye anatumikishwa, ni nani atakubali kunguru na kusema anaweza kula kitu? Lakini Bwana akisema anasema, Bwana akibadilisha anabadilisha. Maana yeye hana mshauri, hana mshauri. Akisema anasema, mimi ninabadilisha. Huyo ambaye hakuwa na maana ninamfanya kuwe na maana. Huyo ambaye hakuwa na kitu ninampea kitu. Huyo ambaye hakuwa anafaa ninamfanya afae. Bwana ameenda kukukubalisha. Bwana ameenda kufanya wewe ukuwe kitu. Haukuwa kitu cha maana, haukuwa mtu wa lazima, lakini Bwana ameenda kufanya kuwa mtu wa lazima. Ndiposa unatakiwa kutulia katika Bwana ili Bwana apate kufanya jambo jipya kwa maisha yako. Haleluya. Bwana hufanya jambo kila kieleweki kwa wanadamu, kila akiwaziwa, akikukua kwa plani ya watu, kile watu hawakuwa nacho kwa kichwa, kusema kama huyu anaweza badilishwa, kusema kama huyu anaweza endesha gari. Lakini acha nikwambie, utayaendesha katika jina la Yesu. Kuna kuendesha gari, ulikuwa unakosa fare, lakini unaenda kuendesha gari, maana Bwana ameamuru, Bwana amefanya. Ndio pale unatakiwa kutulia na kunyenyekea katika Bwana. Kunguru akatumikishwa mchana, anatumikishwa asubuhi, anatumikishwa jioni. Kunguru anabeba mkate asubuhi na nyama asubuhi, tena jioni anabeba nyama na mkate. Bwana Yesu asifiwe. Nyama na mkate. Kulikuwa na wanyama wengine, kulikuwa na wandege wengine, lakini kunguru peke yake. Kulikuwa na wale ambao wangetumikishwa, na Bwana alikuwa na uwezo baada ya kutumikisha wanadamu wakabebe, lakini basi kunguru kwa nini? Hiyo ni jambo unatakiwa kufikiria. Alikuwa na uwezo wa kutumikisha wanadamu wakuletee ama waletee Elia, lakini kwa nini wanyama? Yaani nataka nikwambie kwa usemi nyingine, maana hapa kuna tafsiri mbili, kuna ufunuo mbili. Ufunuo ya kwanza nimekupea ya kukwambia kunguru akapata heshima. Haleluya. Na akuwa na heshima. Ndiposa nimekwambia kuna heshima inakuja kwako. Utafsiri ya pili ama ufunuo ya pili inaenda kwa Elia. Elia mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Elia mtumishi wa Mungu anaketi pahali, Baba niko hapa, lakini pale anaketi, Mungu mbinguni anaamrisha kunguru ikambebea chakula. Nataka uelewe kitu hapa. Mungu akaamrisha kunguru ikambebea chakula. Mnyama hakuwa na heshima, hakuwa na maana, akaamrishwa. Na baada ya kuamrishwa, huyu mtumishi pale ambapo hako, yeye akilia mbele za Bwana, wakati ambapo wengine hawana chakula, maana mtumishi wa Mungu alisema hakutakuwa na mvua wala umande, hakuna chochote kitakachoendelea kwa taifa la Mungu, wote watakaukiwa na maji, hakutakuwa na chakula, maana chakula inaletwa bado na maji na mvua. Chakula ilikauka, watu walikosewa, hawakuwa tena na chakula, watu hawakuwa na kinywaji, watu hawakuwa na cha kufanya. Lakini Elia pale alienda, Bwana Wakakosa maji. Lakini pale Mungu aliamrisha, pale Mungu alituma Elia, hapa kukauka. Kisima haikukauka. Ambia ndugu yako kisima chako hakitakauka. Ambia ndugu yako kisima chako. Haleluya. Kisima chako hakitakauka. Wakati kisima cha wengine kitakauka, kisima chako hakitakauka. Kisima chako cha maji, kisima chako cha baraka hakitakauka. Wakati wengine watakaukiwa, wewe kisima chako cha baraka hakitakauka, hakitakauka, hakitakauka. Litamelekao latabaya hakikauke. Bwana onekana na kutimiza yale yaliyo neno lako kwa watoto wako. Wengine wanakaukiwa. Elia pale hako anakunywa maji. Zaidi ya kunywa maji, Elia anapata kinyama kyake, anakula kinyama. Zaidi ya kinyama, Elia anapata mkate. Elia anakula, akikula mkate wake anakula na nyama, baadaye anachukua maji anasuza. Unajua kusuza? Anasuza, anakunywa, anashusha tena chakula, anasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Asante Yesu, nangojea tena jioni. Mtoto wa mfalme. Kuna watu ambao Bwana ataamrisha pale. Kuna makunguru pale nje. Wacha nikwambie, kuna makunguru pale nje ambao Bwana ana uwezo ya kuwalazimisha. Kuna kulazimishwa, na watu wakilazimishwa, nimekwambia tena, mtu ambaye amelazimishwa hana cha kusema, hana otherwise. Yeye atafanya by force, atafanya by force. Ndiposa usiogope. Kuna watu Mungu ameacha pale kwa ajili wakuja wakuinue, kwa ajili wafanye moja mbili, tena watafanya by force juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ukuwe unajua kwamba baraka za Mungu, na Mungu anapotaka kuinua mtu, na Mungu anapotaka kubariki mtu, si kwamba Mungu atatoka mbinguni, atatumia watu. Haleluya. Atatumia